Yuko wapi Mungu wako we Ayubu? Mali alikupa, fedha pia watoto, lakini leo ndugu, vyote kavinyakuwa. Hawakujua makusudi ya Mungu ni kutupitisha katika magumu, changamoto, ili tuwe dhahabu safi katika jamii zetu tuishizo. Nilisikia wakinong'ona wakisema, yupo wapi Mungu wako we Ayubu? Mali alikupa, fedha pia watoto, lakini leo ndugu, vyote kavinyakuwa. Hawakujua makusudi ya Mungu ni kutupitisha katika magumu, changamoto, ili tuwe dhahabu safi katika jamii zetu tuishizo. Wakati mwingine Mungu huruhusu majaribu yatukumbe na changamoto, ili kutuandaa katika ufalume wa juu mbinguni. Ayubu alikaa kwa fedheha katika jamii, wakimwambia amtukane Mungu ili afe, lakini kwa imani alimtumaini Mungu yeye pekee, hatimaye kapata furaha, siku za kilio zake zote zikakoma. Wakati mwingine Mungu huruhusu majaribu yatukumbe na changamoto, ili kutuandaa katika ufalume wa juu mbinguni. Ayubu alikaa kwa fedheha katika jamii, wakimwambia amtukane Mungu ili afe, lakini kwa imani alimtumaini Mungu yeye pekee, hatimaye kapata furaha, siku za kilio zake zote zikakoma. Sikizeni maneno haya na wasihi, kaeni zizini mwa Bwana mfarijike, imani yenu kwa Bwana ithibitike, mkaweni mfano katika jamii, tusikatishwe kwa magumu yote yatusongayo katika imani zetu, ili ajapo tukaitwa watumwa wema, tuingie furahani mwa milele. Sikizeni maneno haya na wasihi, kaeni zizini mwa Bwana mfarijike, imani yenu kwa Bwana ithibitike, mkaweni mfano katika jamii, tusikatishwe kwa magumu yote yatusongayo katika imani zetu, ili ajapo tukaitwa watumwa wema, tuingie furahani mwa milele. Wakati mwingine Mungu huruhusu majaribu yatukumbe na changamoto, ili kutuandaa katika ufalume wa juu mbinguni. Ayubu alikaa kwa fedheha katika jamii, wakimwambia amtukane Mungu ili afe, lakini kwa imani alimtumaini Mungu yeye pekee, hatimaye kapata furaha, siku za kilio zake zote zikakoma. Wakati mwingine Mungu huruhusu majaribu yatukumbe na changamoto, ili kutuandaa katika ufalume wa juu mbinguni. Ayubu alikaa kwa fedheha katika jamii, wakimwambia amtukane Mungu ili afe, lakini kwa imani alimtumaini Mungu yeye pekee, hatimaye kapata furaha, siku za kilio zake zote zikakoma. Wakati mwingine Mungu huruhusu majaribu yatukumbe na changamoto, ili kutuandaa katika ufalume wa juu mbinguni. Ayubu alikaa kwa fedheha katika jamii, wakimwambia amtukane Mungu ili afe, lakini kwa imani alimtumaini Mungu yeye pekee, hatimaye kapata Zake zote zikakoma.